Inna Ramadhana, hakika ya Ramadhan, fursatun, ni nafasi, liman dhalama ikhwanahu almuslimin, kwa yule ambaye aliyewadhulumu ndugu zake Waislamu, waghashahum, na akawadanganya ndugu zake Waislamu, an yarudda ilaihim huquqahum, arudishe kwa wao haki zao. Yule ambaye aliyemdhulumu mwenzake, yule ambaye aliyemdanganya mwenzake, aitumie nafasi ya mwezi wa Ramadhan arudishe haki za wenyewe. Wayatahallala lahum, au akahalalishe hali hiyo. Vipi? Mathalan, umemuibia ndugu yako simu yake, mumeingia sehemu pale ya kutawadhia kullatain. Yule bwana wakati anatawadha akaamua kuweka simu yake kwenye kile kitu cha kukalia pale. Wanadamu tuna mambo mengi, tunazunguka tumebeba makontena za mawazo. Maskini ya Mungu, baada tu ya kumaliza kutawadha, aliona akimbilie aje ndani ya msikiti kusali, aliona akimbilie ndani ya msikiti asome Qur'an, aliona akimbilie ndani ya msikiti alete adhkar, adhiya mbalimbali, afanye sunna mbalimbali. Wewe ukaweza kuona hii ni nafasi ya dhahabu, golden chance, ukasema no time to waste, ama sivyo, ukachukua ile simu ukaizima, ukatia ndani ya mfuko wako, ukaingia msikitini. Mwenyewe anauliza, jamani, nimesahau simu kullatain, nani ameona simu? Wewe ukauchuna tena unachangia, nimeona kijana akiingia lakini hakutawadha, huyu kijana kaondoka, unamjua wala simjui, naona kama sura ngeni. Antasari, wewe mwizi, wewe shenzi mkubwa. Rudisha simu ya watu, halalisha dhambi hili. Kivipi? Chukua simu ile, mrudishie mwenyewe, na kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan lazima atakubali ombi lako, ataichukua simu. Usikae ukasema sasa shekhe, nikimrudishia atanionaje? Kwani wewe ulipoiba ulijionaje wakati huo? Akuone kama ulivyojiona wakati wa iba. Rudisha simu ya watu. Wayuhibba lahum ma yuhibbu li nafsi, lakini vile vile awapendelee watu yale ambayo anayoyapendelea katika nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, bado hutuba yangu inaendelea, na nikiangalia saa yaniambia wakati sio rafiki tena. Kuna watu wanarudi makazini, nisije nikaingia kwenye midomo ya watu, lakini yale ambayo niliyoyazungumza wewe na mimi iwe ni mwongozo na nafasi ya kuweza kubadilisha tabia zetu, ya kuweza kubadilisha mienendo yetu, ya kuweza kubadilisha mabaya yetu, ya kuweza kubadilisha machafu yetu, tuyafanye yale mambo yaliyokuwa ya kheri, ya kumridhisha Allah jalla fi